Hebu naomba nizungumze kidogo kuhusu utoaji. Hebu sema utoaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nazungumza na Elias hapo chini kabla ya kuja kupanda hapa juu. Kuna andiko moja nilikumbuka, nafikiri ilikuwa ni kitabu cha Warumi. Anasema kwamba sheria imewekwa kwa ajili ya wakosaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kunapokuwa na sheria inayosema usiue, kama wewe huui, hiyo sheria haikuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Sheria inayosema usiseme uongo, kama wewe useme uongo, haikuhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sisi watoto wa Mungu, sheria za utoaji ambazo ziko katika maandiko hazituhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mtu aliye mtoto wa Mungu, kuna ufunuo wa utoaji ambao anakuwa nao, ambao hana sababu ya kuwekewa sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Huna sababu ya kuwekewa sheria. Na ndiyo maana katika Kristo Yesu sheria ya zaka haituhusu. Kwa sababu sio mpaka unichimbe mkwala kwamba nisipotoa zaka nitalaaniwa, na nikitoa ndo nitabarikiwa, ndo natakiwa nitoe sadaka. Hiyo hainihusu mimi niliye ndani ya Kristo. Lakini ninapokuwa ndani ya Kristo lazima niwe na ufahamu wa utoaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Thamani ya sadaka ambayo mimi naileta mbele za Mungu haiamuliwi na kiasi cha ile sadaka. Inaamuliwa na ile sadaka ambayo ninaileta kwa Mungu ina thamani kiasi gani kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile sadaka ninayoileta mbele za Mungu ina thamani kiasi gani kwangu? Kama haina thamani kwangu, hata kwa Mungu vile vile haina nini? Thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ikiwa na thamani kwangu, hata kwa Mungu nayo ina nini? Ina thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahim, wakati Mungu anamjaribu katika eneo la utoaji, alikuwa na watoto wawili wa kiume. Alikuwa na mtoto mmoja anaitwa Ishmael na alikuwa na mtoto mwingine anaitwa Isaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu Mungu akamjaribu Ibrahim. Akamwambia Ibrahim, Ibrahim, akasema mimi hapa. Akasema mchukue mwanao, mwanao wa pekee umpendaye, uende mpaka mlima nitakao kuonyesha, ukamtoe kama sadaka ya kuteketeza. Tena nafikiri ukisoma pale, Mungu ili Ibrahim asichanganye akamleta Ishmael, alimtajia kabisa Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba Ibrahim akaamka asubuhi na mapema akaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Ibrahim hakusita, na ukitaka kujua kati ya wale watoto wawili yupi alikuwa ni wa thamani kwa Ibrahim, alikuwa ni Isaka. Wote ni watoto, lakini hawakuwa na thamani sawa. Maana alikuwa ni mwana wa ahadi, na uzao wa Ibrahim au agano la Mungu lingepita kwa yule Isaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapotoa sadaka, unapotoa sadaka, na kumbuka utoaji wa sadaka sio kanisani tu. Kanisani sehemu moja tu ya kutoa sadaka. Unapoguswa kufanya kitu kwa ajili ya yatima, unachokitoa humpi yule yatima, unatoa sadaka kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoguswa kutoa kwa ajili ya mama mjane, humpi yule mama mjane, japokuwa yeye ni mfaidika wa ule utoaji wako, lakini ile sadaka unaitoa kwa Mungu aliye hai. Unapotoa kwa mtu mwenye uhitaji, kadhalika ni sadaka. Unapotoa kwa ajili ya injili ni sadaka. Unapotoa kwa ajili ya watumishi ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapofanya maamuzi ya kutoa, Mungu anachokiangalia kwenye utoaji wetu, anaangalia uthamani wa utoaji wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Na uthamani wa utoaji wangu, uthamani wa utoaji wako unaamuliwa na kile unachokitoa kina thamani kiasi gani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukiangalia kiasi ambacho mtu anatoa, unaweza ukapotea sana, ukapotea step vibaya sana. Maana pamoja na hicho kiasi anachotoa, kidogo au kikubwa, huwezi kujua anachokitoa kina thamani kiasi gani kwake. Kwa hiyo huwezi kujua hiyo sadaka anayoitoa ina thamani kiasi gani kwa Mungu. Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari ule wa 12, Mungu anazungumza maneno ya ajabu sana kwa habari ya utoaji. Anasema kwamba kama nia ipo, hukubalika kwa kadiri ya alivyo navyo mtu na si kwa kadiri ya asivyo navyo. Kwa hiyo ina maana kwamba sio kila sadaka inakubalika mbele za Mungu. Mungu sadaka ya kwangu anayoikubali ni kwa kadiri ya nilicho nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa kadiri ya kile nilicho nacho, Mungu anapoangalia imenigharimu nini kutoa nilichotoa, Bwana Yesu asifiwe sana, ndio inaamua kukubaliwa au kukataliwa kwa sadaka niliyoitoa. Kaini na Habili walitoa sadaka. Na angalia sadaka ya Kaini na Habili kwa sababu ni sadaka ambayo inaangaliwa tena katika Agano Jipya kwenye kitabu cha Waebrania. Wakati Kaini alipokuja kutoa sadaka, Biblia haisemi kitu chochote cha ajabu sana kuliko kuhusu sadaka aliyoitoa. Anasema kwamba tu alikuja na mazao ya ardhi, kwa sababu alikuwa ni mkulima wa ardhi, akaja na mazao ya ardhi mbele za Bwana kama sadaka. Habili ndugu yake alikuwa ni mfugaji. Lakini Biblia inazungumza sana kwa habari ya ile sadaka aliyoitoa. Biblia inasema kwamba alileta wazaliwa wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama wake. Kwa hiyo alileta kile ambacho hata kwake mwenyewe kilikuwa cha thamani. Na kwa sababu kilikuwa cha thamani kwake, kikawa na thamani kwa Mungu vile vile. Kwenye kitabu cha Samueli wa pili sura ya 24, Daudi anafanya kosa la kuwahesabu wana wa Israeli. Anapowahesabu wana wa Israeli, lile kosa alilolifanya linamuudhi Mungu. Alafu Mungu anakuja kwake, anampa adhabu tatu, anamwambia chagua moja kati ya hizo adhabu tatu. Alafu Daudi ili asiendelee kumkasirisha Mungu akaona hapana, kwa sababu yani mzazi wako kwambia chagua adhabu moja kati ya hizi tatu, mimi nakushauri usichague. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mwambie tu mzazi wako, nimekosea, naangukia mikononi mwako, hiyo adhabu utakayonipa nitaikubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi akasema afadhali tu nianguke mikononi mwako. Aliposema afadhali nianguke tu mikononi mwako, Mungu akaangalia uhusiano alionao na Daudi, yani akashindwa kumfanya Daudi chochote. Akapitia wale watu wanaowaongoza akaanza kuua. Lakini kwa sababu Daudi alikuwa na moyo kwa ajili ya watu, ile Mungu kupita na kuua wale watu wanaowaongoza ilimuumiza sana Daudi. Sasa wakati anaumia vile, kuna malaika mmoja, mimi sijui kama alitumwa na Mungu au aliona kwamba ngoja nichomoke tu nikamwambie Daudi kitakachomsaidia, kwa sababu Biblia haisemi. Akakutana na malaika, malaika akamwambia Daudi, ukitaka kumaliza hii so nenda ukainue madhabahu kwenye sakafu ya kupepetea ya Arauna, ukamtolee Mungu sadaka katika madhabahu hiyo. Ukifanya hivyo ile tauni itakoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaki tuangalie sana madhabahu, sitaki tuangalie sana sadaka aliyetoa. Kuna kanuni nataka tuiangalie hapo katika ile sadaka aliyotoa. Kwa hiyo Daudi akatoka akaenda kwa Arauna, mfalme akaenda kwa Arauna. Na Arauna hajawahi kutembelewa na mfalme. Alipomwona Daudi anakuja akasema, "Do, leo sijui kuna nini. Yaani leo nimetembelewa na mkuu wa nchi." Kwa hiyo akaenda anatetemeka akasema, mimi sijui nimefanya nini. Wewe unajua tu ghafla unatembelewa na rais wa nchi, yani unasikia ngongongo ile unafungua gufuli huyo hapo. Utasalimia shikamoo, utaitikia mwenyewe marahaba, yani utavurugika yani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa alipomuona Arauna, alipomuona Daudi akaja kwa Daudi, akasema ni nini kimemleta bwana wangu nyumbani mwangu? Daudi akasema kwamba nimekuja Ili nichukue kwako sakafu, nimjengee Bwana madhabahu, nitoe sadaka ya kuteketeza ili tauni iweze kukoma katika nchi. Arauna akasema hamna shida, ninakupa hiyo sakafu ya kupepetea, ninakupa kuni za kuchomea, ninakupa na wanyama wa kutoa sadaka. Daudi akasema kwenye mstari wa 24, akasema nitanunua hivi vitu vyote toka kwako kwa bei yake, maana sitamtolea Mungu kile ambacho hakinigharimu kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na kinachokugharimu haihusiani kabisa na kiasi. Hebu mwambie jirani yako haihusiani na kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna siku moja Yesu alikuwa yuko hekaluni amekaa karibu na chombo cha sadaka, anasema kwamba matajiri wengi wakaleta mapesa mengi wakaweka. Yesu anaangalia tu. Alafu akaja bibi moja mjane akaleta senti mbili, senti mbili tu. Akaiweka. Alafu akageukia wanafunzi wake ili awafundishe kuhusu utoaji. Itawasaidia baadaye katika huduma zao, ili wasije wakaona wale watu wanaokuja tu na mapesa peke yao ndo wanatoa, hata wale ambao wanatoa kidogo nao wanafanya nini? Wanatoa. Yesu akasema kwamba yani kati ya wote hawa waliotoa, huyu mama huyu ametoa kuliko wote. Kwa nini? Hawa wote wametoa katika vinavyowazidi. Hebu sema vinavyowazidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema lakini yule mama ametoa riziki yake, kile anachokihitaji kwa ajili ya chakula, ametoa kila kitu alichonacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie wakati tunapotoa. Unajua ukienda kule kwa Ibrahim, wakati alipoona ule mlima alioelekezwa na Mungu akatoa sadaka, aliwaambia watumishi wake, nafikiri kwenye mstari wa 5 sura 22 ya Mwanzo, akamwambia kwamba nisubirini hapa, mimi na kijana tutaenda kule, anasema kuabudu. Sababu kutoa sadaka ni kufanya nini? Ni kuabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapotoa sadaka, mahali popote pale ambapo Mungu anakupa fursa ya kutoa sadaka, ili ile sadaka unayoitoa, ili ile sadaka ambayo mimi naitoa iweze kuwa na thamani mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima hiyo sadaka iwe na thamani kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Itakusaidia katika maamuzi unayofanya ya kutoa sadaka, iwe na thamani kwangu. Ikiwa na thamani kwangu, ina thamani kwa Mungu vile vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu tuende kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 10.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la Mana Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.